Wamiliki wa biashara ya mgahawa huwa wanakumbana na changamoto nyingi za kufanya biashara. Sasa kuna kushuka na kupanda kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kupanda na kushuka kwa kipato cha mgahawa. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa migahawa mingi katika eneo ambalo unafanyia biashara. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja na kushuka kwa kipato, lakini pia athari zinazotokana na ushindani wa biashara. Video hii nitaeleza mambo muhimu matano ya kutafakari wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya mgahawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie bajeti ya biashara ya mgahawa. Bajeti ya mgahawa ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya mgahawa katika muda maalum. Pia bajeti huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa. Vile vile bajeti huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara ya mgahawa. Bajeti ya mgahawa yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya fedha ya mgahawa. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa bajeti ya mgahawa. Kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya mgahawa kama zifuatavyo. Moja ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya mgahawa. Mauzo ya chakula na vinywaji ndicho chanzo kikubwa cha mapato ya biashara ya mgahawa. Namba mbili ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba tatu ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ya biashara ya mgahawa ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ya mgahawa ikipata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti ilivyoweka, ongeza matumizi yako yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio ya bajeti, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Nne ni kufanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki, hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Tano ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa mgahawa. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya mgahawa. Sasa ili kufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti ya mgahawa, nimeonyesha mfano wa bajeti ya mgahawa wa Mangi Enterprise kama inavyoonekana Kwenye picha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza juu inaonyesha mapato, na hapo jumla inaonekana ni jumla ya mapato yalikuwa ni milioni 25,800,000. Lakini pia kuna matumizi mbalimbali ya mgahawa ambayo kama unavyoyaona hapo, na mwisho ni makisio ya faida ya biashara ya mgahawa ambayo inaonekana. Lakini pia kuna haja ya kufanya makisio ya fedha zinazohitajika kwa kununua vifaa mbalimbali na mashine kwa ajili ya mgahawa, ambapo kwa hapo mimi nimeweka kama milioni 5 hivi. Na kwa hiyo mwisho utaona tunakuwa na budget ambayo inajumuisha gharama zote za manunuzi ya vitu vya kawaida, lakini pia manunuzi ya vifaa. Lakini pia tunajaribu kuona ukitoa mapato kutoka kwenye gharama tunapata makisio ya faida. Kwa hiyo tunaonyesha hapo makisio ya faida ni kiasi gani. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio ni mfano wa bajeti ya mgahawa au biashara ya mgahawa. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kutengeneza budget ya biashara ya mgahawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.